Nimeridhika sana, nimeridhika sana. Mumeona pale, kila mmoja alikuwa na wasiwasi, tavutwa wapi, tavutwa wapi, lakini mganga pale ameagua vizuri.
Omba amani tuishi kama
Mgogoro umeisha.
Haya, asante sana. Katibu tarafa, kama mkurugenzi na mwanasheria, nimeridhika sana, nimeridhika sana. Sasa pamoja na wataalamu wote ulioongozana nao na ninyi wenzangu, serikali za vijiji pande zote mbili, jamani, niseme tu hapo vipi?
Sawa.
Kabisa, Kuna mwenye manung'uniko?
Kabisa. Hapana.
Hakuna. Nashukuru sana. Sasa labda nachoomba mkurugenzi, hivi vitu kwa mfano leo tumeanza kutafuta tafuta hapa. Leo hii nilichosema kwamba nimefurahi kwamba sasa amani na upendo vipo vizuri. Kwa hiyo naomba beacon ziletwe mapema zaidi na ushirikiano uwe kama ulivyo. Vile vile jamani, serikali ya vijiji mumeona pale, kila mmoja alikuwa na wasiwasi, tavutwa wapi, tavutwa wapi, lakini mganga pale ameagua vizuri. Umekuta kwamba tulimopita mle eneo kubwa ni la mwenzangu, sio wamiliki wakubwa ni wa huku, sawa. Nikuja hapa kidogo hapa bustanini hapa ndio kuna huku na huku, sawa. Sasa jamani, kuwe na maneno zaidi.
Hapana.
Mimi naomba nyinyi serikali ya kijiji, vijana wapya, mfanye kazi nzuri, msiingize vitu ambavyo si tulivyoona leo, sawa. Kwa hiyo mkaelekeze wale wenzetu waliopo kule kama tulivyoona na kama tulivyoanzia kule, iwe hivyo hivyo, isipinde, na tusiseme kwamba kulikuwa hivi kulikuwa hivi. Hapana jamaa, tumeelewana?
Tumeelewana.
Najua tutaishi kwa amani. Haya, asante.
Kwanza nashukuru Lugenge na Kiyaula, si ndio? Hodi. Hodi jamani, kwa mara nyingine.
Karibu.
Kama nilivyojitambulisha wiki iliyopita, naitwa Kulaba, ni mwanasheria, lakini kwa leo hapa nitamwakilisha mkurugenzi kuhusu swala la kuweka beacon kuanzia pointi ya kwanza kule tulipoanza mpaka hapa, sisi tunalichukua na tunaamini tutajitahidi katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha huu, basi tuweke beacon na tutashirikisha serikali zote tatu za vijiji
Na maana nne sasa, na huyu naye atashiriki
na Kisilo.
Huyu nne. Kuna Idihani, kuna Kiyaula, Lugenge, kwa sababu tunaanzia kule kwenye ule mlima twende
Idihani, Lugenge na Kisilo
Ni kata nzima.
nao Tuje tutue hapa. Kwa utakafika pointi hii, nafikiri mkurugenzi tutashirikisha na wenzetu wa hapa wa Kisilo.
wa Kisilo.